Mko best?
Tuko poa.
Wagwan.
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 Man, kijana mpole, kijana handsome, staki stress.
Dress. Hello.
Halo, ni sura mbaya, roho ni safi mazee.
Wagwan.
So leo najua kwanza tumekawia before tufanye content. Najua mko mnauliza Staki ameenda wapi. Now, kama unajua umesubscribe kwa hii channel, let me tell you, I'm back. We are back. Si ndio?
Yeah.
Haya, tuanze intro na hiyo side. Niko na wageni wangu, najua wengi mjaiwaona na kuna wenye mmeona. So tuanze na wapi? Shide.
Ah, mimi hata nimetulia tu.
Hauna maneno. Ni kabaya ki.
Kabaya.
Wa, naangalia kamera gani sasa?
Kabaya.
Yeah, kuna ile na kuna hii.
Mm.
Kuna ile tenje zi, kuna ile tenje pale juu.
But tumia ile. Hiyo ni simu nimebuy na pesa mingi na
Azi. Alafu kuna gadget.
Wa.
sio ni tenje.
Ile ni tenje alafu ile ni gadget.
Angalia tenje.
We, okay, sawa. Hi guys, it's your girl Miss Adira. You can follow me on Instagram and TikTok at Miss Adira everywhere.
Thank
Haya wewe introduce yourself.
We are there.
Eh? Oh, we are there. Oh, tuko na we are there here.
We are there.
you. Wow.
Wagwan guys.
Wagwan.
Wagwan.
I go by the name Bio Bio ama unaweza niita Grasha. Unaweza ni follow TikTok hapo ha ama Grasha 28. I don't know.
Kesho atachange jina hapa anze kujiita sijui nani.
Juzi ilikuwa 1 2 3 bobo, sasa ni hey, jameni.
1 2 3. Ni kabaya.
Wagwan.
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 Young Seed kila mahali.
Nice one. Sitaki stress kila mahali.
Zi wacha huyu afanye introduction. Mbona naogopa?
Hi.
Walai.
Hi guys. My name is Brenda. On TikTok, Instagram, Brenda Lee. Can call me that.
Can call her Breezy. Wagwan.
Wagwan.
Hello, you know what time it is, what's happening? It's your favorite boy.
Flex.
Msijali tuko na homa na maana tuko chini.
Nice one.
Eh. Introduce yourself.
Hi guys,
Hi.
it's your girl Purple Height 56 underscore everywhere.
Unakaa poa.
Oh, ni underscore everywhere.
Hizo are those real?
Underscore everywhere.
Are those real?
Focus.
Are those real?
Kuna mmoja.
Mbaya.
Hi guys, I'm Hilda.
Hi.
You'll follow me everywhere, Hilda Loyalty. I guess I'm the newest in the building. Yeah, you can call me Hilda.
Hello.
Hilda.
Hello.
Yeah.
Wagwan.
Wagwan. Sasa mimi topic ziko kwa kichwa, juu simu iko pale. Sijui sasa tutatoa pale topic. We nipe topic sasa. Mnipe topic.
Kuna
So guys, do you think a man should invest in a lady?
Yes.
Yeah.
They should never. Never.
They should never.
Shikeni mic.
Si tunaanza ile side juu tumeanza hapa nini?
Yeah. Yeah.
Okay. Well, I think yes. For me, yes.
Yeah?
Because if you're not investing in me, like, what are we doing together?
No, I'm investing on nyumba. Why should I invest on you?
No. Mi ndio investment yako.
Mm-hmm.
So, yes.
Then be worth the investment. If you want to be the investment, be worth it.
Kwa nini uko na mimi na unini invest?
So Shide, when I'm investing in you,
Mm-hmm.
What do you bring to the table?
ni nini napata in return?
Investment iko na different meaning. So, venye wewe unaielewa aje we kiwewe?
Yes.
Eh.
Investment is all about building someone.
Exactly.
So when I'm building you, wewe unanifanyia nini?
Mm-hmm. Ile time uko chini si mi ndio nita come through.
Now what if sitaki kuwa chini?
So in short,
Sasa mi sita come through juu sasa.
Lazima you have to come through hata kama niko juu.
was
Okay, ukiinvest kwangu mimi kuna vitu mingi bado nitakufanyia, ndio maana unafaa kuinvest kwangu. Juu mi siwezi kaa na wewe if you're not investing, like si mambo na
Oh, kunizalia.
Yes, hata hiyo
kuzaa.
Ah, nimeuliza tu.
bado iko.
yeah, bado
Kwanza tuongelele before hata kuzaa lazima uinvest kwangu.
Eh.
Eh.
okay, so far wewe ukiangalia mtu anafaa kuinvest kwako pesa kaa ngapi kwanza?
Nifungulie biashara, nieke tu
Eh.
How much is your dowry?
fiti.
Hiyo mtu ongea na mama yangu, si mimi.
But wewe si unajua your worth.
Eh.
Unajua mimi madhe ajui your worth rahisi.
Katenza hivi, Katenza hivi, si ndio?
Eh?
Ai,
Katenza hivi.
Kaka gari hivi
Atenza bado.
Like price range ni ya Atenza.
si mbaya.
We, tafuta mama yangu.
Yeah, tunaweza ongea naye fiti. What do you think? You should need to a man to invest in you.
Should ama
Anafaa kuinvest kwako.
tuseme kinda anafaa. But mi naonanga we should invest in each other.
Yeah, sure.
Eh.
Yeah, that's a good point. You know? Ni poa hiyo, si mbaya. Jora pia mimi siwezi endea dem. Aya, eh?
Yeah?
Ati eh?
Eh?
Ni mbaya.
Ah, ni mbaya, eh? Should a man invest in you?
Yeah, of course.
Damn.
You're worth it.
Are you worth it?
Mm-hmm.
How much is your dowry?
Eh. You'll be start.
Pia tuongee na madhe.
Yeah, thank you.
Pia tuongee na madhe.
Eh, wazazi.
Ah, sasa ona jua sasa wazazi wa sasa mimi naweza mpiga 300K na nakubali.
Okay. But wazazi ndio wanapaswa kuambia mtoto wangu it's worth this one and this.
Oh.
But wewe jua kama ushaikuwa kichwa ngumu kwenu, wewe jua tu mahari yako. Hata Honda Fit haitoshi.
Okay.
Eh.
Hebu nyinyi mtuambie hapa mbele kwanza. Kwanza unajua kitu inafaa hii kitu sura ni ya mademo so.
Yes, a man should invest in his girlfriend.
Yeah, sure. Yeah, sure. Alafu sasa before tuendelee.
Mm-hmm.
How much do you think? Do you think? Eh?
Focus.
Oh,
Focus.
Focus.
Please focus.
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 okay.
Focus.
Anataka kuangalia ni wapi kidogo iko.
Mfuko jamani. Au pia tuulize mzazi.
Mniulize mimi.
Sasa wewe mali yako ni kapsa ngapi?
Nyuma ya tent.
Nyuma ya tent.
Mm.
Mbaya.
Okay, sawa. Anyone watching nyuma ya tent atakushow.
Si tabu. Ate?
DM.
DM for serious business.
Yeah.
Mm-hmm.
DM.
Tuambie.
Oh, yeah, investment.
Ni kitu ya muhimu.
It's very important because by the end of the day, utamuita mchumba, right?
Yeah, sure.
So, ukisema chumba, tunairelate na nyumba, na ukiinvest kwa nyumba, you need money also, right? Nyumba,
Ikiwa na mchumba ndio lazima ikuwe nyumba na ikuwe na pesa na investment.
Ndio lazima ikuwe nyumba. Yes, sure.
I rest my case.
So kila mtu ako na opinion yake yenye it's good. For me of late tumeona Njugush na Sele wake kizungumkuti kiplani hivi, sijui nani alibeba mwingine, siwezi sema, maybe nyinyi mniambie nani alisupport mwingine. Tuseme ni Njugush, tupane Njugush ndiye alibebwa ama tuseme Sele.
Walisapotiana, kila mtu walisapotiana tu, walisapotiana.
Ulikuwepo?
So hata venye wali break up, kila mtu alienda na zake zake. So wako poa hata wakiachana, acha waachane.
For me ukisema hata kama ni hivyo shide, niliona nani akipelekwa koti.
Nani?
Njugush.
Well, maybe
Njugush alienda koti.
mimi sijafuatilia hiyo story by the way.
Mbona alienda koti? Mbona alienda koti? That means Sele alikuwa anataka share.
Si,
Akapata Njugush hakupewa share juu Njugush alikuwa ameweka jina kwa mzazi.
so kumaanisha akupewa share yake ama what?
Ni mbaya.
Yeah, sure man.
Mbaya.
Be wise. Be wise.
Wise. Wise.
Be wise.
Anyway, you should invest in a lady, yes.
What?
Yeah.
Yeah.
But pia invest back. Si lazima arudishe the same percentage ulimpea, but at least afanye
Yeah, sure.
Trying.
something, yeah.
Yeah.
But hapo kwa kugawana mali, kila mtu ashike biashara yake na jina yake kiasi. Tusikuje kuona.
As in,
Mimi naweza
Kiumana kila mtu anaenda na
as
prefer ukifungua business na jina yako sana nitakusupport. Hata kama nitakuwa nakusupport na do, it's okay, but ikuwe kwa jina yako, ikuwe ni yako.
eh.
Ifike mahali tena tunaanza kupelekana kotini ya sasa nyumba mtakata katikati.
Kwanza
Man, chumba, umesikia ni chumba.
Chumba utakata chumba katikati.
Okay, another thing.
Haiwezi.
aha.
Another thing. We talking about money. Moso naonanga fame comes with money sometimes. But do you think followers and money inafaa ikupee kiburi?
Ina depend wapi?
Yes, Funguka client.
It depends. Bro, umeitwa meeting. Tuseme okay, tushaenda meeting kunaitwa aje? Westlands.
West. Kama Westlands ni gani?
Westlands moja.
Ni moja.
Wachana na West. West inaweza kuwa Kahawa West.
Oh, inaweza kuwa okay.
Westlands.
Bro, ukienda huko na followers ndo zinakupea kiburi.
Mbona huko watu hawana followers?
Wamekuita juu ya nini?
Oh, juu ya numbers.
Wao wako nazo?
Hawana.
Thank you. Hapo kiburi yako nitakupea pesa. Ukijifanya light light utapewa.
So kwa biz kiburi ya followers na do inaweza kunini.
Inaendana. But sasa ikikuja kwa like normal life, we are just like normal people. Ni numbers tu zina differentiate, but sisi ni wale wale na tutaishi kuwa vile vile.
Yeah, sure. But at the end of the day, those are just followers, numbers, watu 2,000 wamenifollow.
Hiyo ni upepo, inaweza potea anytime.
So I feel like mimi, for me, money inaweza nipea kiburi, but followers isinipea kiburi. Why? Followers ni watu wamekufollow. Maybe ulifanya content, si ati jue ni mkali kunishinda ikablow. Yako iliblow maybe juu account yako ni hivi na hivi na hivi. So hapo kwa followers, guys, for me siwezi kuwa na kiburi, but for money, pesa nayo itakuja na kiburi. Siwezi tembea, nitakuwa na drive gari. So yeah, hapo kwa pesa maybe, but kwa followers, for me, no.
We, ni mbaya.
Awe followers ikupe kiburi.
Haiwezi nipea hata kidogo.
Oh.
Haiwezi nipea, but pesa hata mi itanipea kiburi.
Sasa si lazima. Hebu imagine unapiga soja so na uja na hakuna kazi amefanya na gari ilikuwa tu parking. Hiyo ni yani kiburi imekuja tu yenyewe.
Eh, lazima kiburi ya pesa, lakini
Kwanza unaweza shika thao.
hadi thao ni ndogo, thao tano.
Azi, thao tano kwani ni nani?
Ni mbaya. Okay. What do you think? Money na followers nafaa kupea kiburi?
I guess I'll agree with Flex.
When it comes to business,
I'll agree. Mm-hmm.
Yeah, sure.
bro, followers zako ndo zimekupeleka hapo. Wanataka engagement hizo followers.
Exactly.
Bro, weka kiburi.
Mm-hmm.
Waambie hata mita ndo mwanze kubagei. Unajua kuna mtu amwambia mita, kumbe alikuwa anatarajia utamwambia mita mbili, mwambie mita aseme ni sawa. Sign contract. Na wewe ulikuwa unataka kwenda hapo useme
Sign contract, big boy.
Na kama una kiburi, na kama una kiburi.
10K na Eh? Si tunaona tu venye mnateseka. Hauna kiburi, uko na brands mingi lakini unapewa 10K. Na unateseka ya nini?
Nisha pia ujipe ukiwa na followers pia you should know your worth.
Like know your worth when it comes to business na followers.
Ah, okay, sawa. So una sign na ujamaa.
Yeah.
Wewe.
No, I agree.
Funguka client.
Babu?
Me, I choose money.
Over followers.
Money. Yeah. Because they can do anything with money. Eh?
There are some more many rich men here outside with zero followers, zero subscribers.
Kwa wengi. Yeah, but a lot of money.
Yes, unaweza kuta kuna mtu mwenye ako na followers mob lakini hana kitu.
But mimi nao hao wangu waambie wa watch.
Yeah. Muwatch guys apate pesa. Ama wawatch ndio upate pesa.
To invest, acha kufinyana hivi, to invest place mzuri.
Yeah. Yeah.
Right? Yeah.
Nani anakwanga na pesa I feel good?
Pesa ni
Hakuna.
Hakuna.
kitu poa.
Ah.
Guy, aki mmeongea mmesema yote jamani, but money itanipea kiburi na okay, nitaagree tu na point ya Flex kwa sababu without kiburi kwa business auta get utakuwa worth it your followers, so money is important.
Mi naeka kiburi kwa zote.
Kiburi kwa zote.
Wewe ni Mkikuyu.
Kiburi kwa zote. Unajua pia followers. Nashikania na wewe. Juu unaona hiyo kiburi. Hmm? Hmm? Nilikuwa niseme nini?
Unasema
Wa ni mbaya.
unasema nini?
Like na agree na Flex.
Mbona unafaa kuwa na kiburi time ya followers na money.
Zote mbili.
Time unaenda kutafuta pesa na hiyo followers. When it comes to business.
Zote zitakupea pesa.
Wow. Purple
Money.
money.
Yeah, 'cause naweza buy followers na hiyo pesa.
Thank you. Thank
Huu ni wise.
But huwezi buy engagement.
Hizo followers zenye amenunua si ndio zitamuita kazi.
Wait, unaweza buy followers, but kampuni kama Saf hawaangalii followers. Sasa utakuta mtu wa 1K Instagram anapewa kazi na Saf na uko na 10K hauna engagement.
Maybe sahii wanatafuta content creators.
Si kila mtu ako na account kubwa amepata
Watu wa?
Sa
hizo numbers genuine.
Sawa.
sahii wanatafuta watu.
So guys, another one is what defines success nowadays? Nowadays.
Nitasema tu hard work. Hard work yako tu.
Hard work.
Because your hard work ndio ita showcase whatever umekuwa ukiworkia behind the scenes, na hiyo ndio success yako.
Na what if mtu akisema nowadays as long as unajua kuna watu wako kila mtu amebase
Unajua hard work si lazima uende mjengo.
Kuna watu wengine wamebase success yao in different things. Kuna mwenye ana feel akiwa healthy
Ako successful. Ah, mimi na sita kudanganya.
successful, right?
Hiyo ni kukua healthy ni kitu common, like ni kitu normal. But mi sahii nipate pesa, I'm successful. Nipate tu nikuwe na assets tu mahali, nitajua tu I'm successful. Nimeachieve vitu kwa life nimekuwa nikitaka kuachieve, so hiyo nitakuwa successful according to me.
Nice.
Yeah.
Now, mimi according to me, I feel like the moment I love a good family, stable family, healthy family, family yenye tunaweza amka na tulale bila kulala njaa ama bila kuamka njaa, watoto wangu wako kidato without even 10 million in my bank account, I feel like I'm kind of successful than someone flexing a lot of amounts hapo kwa social media na kutuonyesha venye anamwaga pombe. I feel like that's for me, not see hapo hivyo. So for me, that's what I define my success from venye tuko hivi sahi. Mnaona aje hiyo? That's my point.
Yeah, hiyo iko sawa, yeah, sure.
Mi na support Flex, lakini hata hapo kwa health, lazima ukuwe na health. So pesa yote itakuwa inaenda hosi.
Sure.
So kuna watu wako na do lakini mwisho wa mwezi ni madawa.
Yeah, sure.
Hata hapo kwa health nikipata hiyo iko sawa.
Sasa health inakuja kwanza, then hizo vitu zingine zinakuja later. Eh, hivyo sasa.
So with money and health, uko sawa.
Iko sawa.
I'm successful.
Yeah. So tukiongezanisha points zenyu zote, I think tunaweza funga hiyo chapter cause points zenyu zina generalize kila kitu, cause tunasema, tuna talk about health, tunasema pesa na tunasema family. So I think those are the basic things.
Main.
Yeah.
Hilda, kuna mtu unacheza, kuna mtu akienda
That's the main thing.
Okay,
Zanzibar asha make it, si ndio? Kuna mtu alikuwa na gari asha make it.
okay, mi nasema, tukisema pesa,
According to
Eh?
unajua hiyo pesa ndo itakupeleka huko.
Hiyo itakupeleka.
Hata
Kuna mwingine wenyewe
Eh.
But pesa itakupeleka huko, huwezi enda ukaa una do.
unacheza. Eh?
Exactly. Na huwezi enda huko
We, imagine
Money.
na kama
the success
Bro.
yeah.
imagine kuna mtu mwenye yeye ana feel, sikia, kuna mtu ana feel akienda kwa church au shange church na ombange
Ah, ah, hujanielewa. Sikiza.
Hiyo ni success.
akiwa church. Sikia, yeye ana feel ako sawa kwa hii maisha, hakuna kitu ingine.
That's a naive mindset.
Sasa ndio hivyo ndivyo nasema, kila mtu ako na pole, kila mtu ako na kinini yake.
That's a naive mindset. Oh, sorry. You are just nimegonga.
Imagine kuna mtu mwenye ako nje hapa kutafuta do.
Ai, nani huyo?
Kuna sawa tafuti do.
Unafanya nini basi?
nani huyo?
Anadu.
Sasa anatujazia Nairobi atoke hapa.
Haya. Eh?
Huyo ndo anafanya Nairobi na kaa ngumu, maisha inakuwa
Imagine
Huyo anafanya na Nairobi maisha inakaa ngumu.
ngumu. Huyo ndo anafaa atoke.
kuna
Anafanya Nairobi maisha inakaa ngumu.
so yeah, so hatuwezi jua.
Atoke.
Unaweza pata huyu.
Mic ziko mbili chini.
Oh.
Big Russian.
Grasha.
For me, achieving my goals, alafu growth.
Hizo goals ndio gani? Hizo za kwa goals kumbe ni kwenda Maldives.
Kubuy gari.
Goals zako ni kama sasa unaweza niambia goal yako moja.
Kubuy gari.
Ah, siwaambi.
Having a husband.
Hizo ni zake.
Ai, hapana, hapana.
Kuzaa.
No.
Eh?
Working out.
No.
Ngoja, upendi kuzaa?
Wambe yani workout.
No.
Kuzaa is not success.
Hebu ngoja, unaweza taka kuwa na watoto wangapi?
No. Okay, sikia, sikia.
Upendi marriage?
Me, I love kids, but si wangu.
Ooh.
Wow.
Okay, at the end of the day,
Hey.
Hey, yeah.
Buda.
at the end of the day, ataenda kwa mamake.
You'll get one.
Una get?
So you're not planning to get a kid?
So you're not planning to get kids?
No, I'm not planning.
Wa, huyu ogopa.
No, it's her decision.
Murife.
It's my
Exactly.
No, it's her
decision.
We respect it.
decision.
Yeah.
So utaipata watu iwe rahisi.
Basi don't deal with men.
We.
They'll give you kids.
Do you love men?
I don't like men.
Yes, ninapenda men.
Okay.
Ai. Walai.
Yeah, by then nails zako zinakaa smart.
For what?
Thank you.
Wa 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 wa.
Zinakaa smart, eh.
Mchinjio.
Ah, si hivyo mnafikiria. Hata za shida zinakaa poa. Pia za Brenda.
Zako zimekuja za mwisho.
Mbaya.
Mbaya.
Umemaliza?
Ah, hawa na nanio. Oh.
Ati?
Walikuwa nafikiri uongei. Unachukua mic.
So, nyi wawili.
Mi naweza sema eating healthy, working hard, working smart, thinking smart.
Hapo kwa working hard, working smart, hiyo ni money.
Si ndio hiyo pesa.
Sema tu pesa.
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 Working hard. Working hard.
Eh. Working hard nini
Rada. Okay,
Pia
pesa?
which hard are you talking about?
Sema tu pesa in
unajua
Na hapo
general.
Money.
kukula
Money.
Money.
Give me money.
wewe kwani ukulangi?
nini?
Nasema eating healthy.
Ukisema tu money umegeneralize.
Amesema eating.
Money.
Nimesema eating healthy. Ndo ni stay healthy.
Oh, sasa hiyo ukuli
Unataka ni waste?
Si ndo nashangaa hata anasema nini?
healthy.
Unasema
Sasa hiyo ukuli healthy.
Sikuli healthy.
Shide tuambie.
Well, for me, success, naweza sema in my own understanding, is whatever you wrote down on paper, your goals, as long as you tick all of them, that's a success to you. So yeah.
Ah.
Yeah.
Very nice.
Na wewe? Oh, ulikuwa ushasema. Do you think going to Maldives is an achievement?
Yes it is.
Explain.
Bro, yes it is.
Explain.
Bro, unajua place Maldives iko.
Explain. Ah, ah, ah. Shh.
Kutoka hapa.
Maldives iko wapi?
No, acha sasa nikwambie venye map inakuanga.
Ah, ah, asi usituambie map. Maldives iko wapi? Ah, ah.
Ni Asia ama iko side gani?
Maldives iko wapi?
Iko Asia ama iko side gani?
Yaani wewe na Anabenta mna tofauti.
Acha nikwambie.
Nyote mnasema Asia.
Sikia, iko around hapo ija sijui, but niliangalia place iko.
Eh.
Iko naona juu yetu kama mara 7.
Azi.
Iko mara ngapi?
Mara moja.
Ah, hizi kwani iko juu ya Ethiopia?
Iko juu ya Africa.
Sasa mimi naongelea countries. Na imeko kama mara 7.
Countries.
Unajua kuvuka country 7 hivi ni
Eh.
once.
achievement.
Hii ni achievement kubwa.
Achievement kubwa. Kama unajua kuna mtu kupanda ndege kwake ni achievement. Sasa imagine avuke hivyo Kenya, Ethiopia.
Unasema kupanda hata kuona.
Hata kuona.
Unasema hata kuona.
Lakini unakaaje bila kuona ndege? Si uende Rongai basi, uone Wilson.
Utawala hapo.
Ama uende Utawala.
Bedhe kuna mtu hajaiona ndege, ni ukweli.
So
Na kwa Nairobi?
Hata kuona, sio Nairobi.
man kwenda Maldives is not. Juu unajua sasa, unajua bila kitu ka 1 point something huwezi enda Maldives.
Oh, kama Koshago inaeleweka. Hata 1 point something si ni kidogo.
Katu hivi, katu mita 2.
Katu hivi bana je.
Ukiwa na activities.
Hizo activities ndo zinakula do. Mi kwangu si achievement, na feel kama si achievement.
Mita 2.
Bro, unajua mita 2 uko na tenza.
Sasa imagine wateza Jabai ameenda hivyo amefly.
Hiyo pesa imeenda tu hivyo, sasa yake na gari ya pili. Ona sasa.
We, ni mbaya. But ni achievement.
Bro, yani ameshindwa ku achieve dream yake juu ya
Do you think having a kid is an achievement?
Enyewe.
Hiyo ni achievement big sana.
Kubwa sana.
ni okay, ni achievement. Ay, ay, kubwa sana.
For me, when I'm
Ni achievement.
Wala mbona nikwambie ni kubwa?
Ni achievement, yes.
Kuna tuku nje.
Hawezi za.
Usitumie hiyo, hiyo ni mbaya.
Okay, hawezi pata watoto.
hawezi deliver.
Basi.
Ehe.
Kuna watu hawezi deliver.
Hawezi deliver.
Ah.
Yeah.
Lakini wanajua kudinya.
Na.
Dinyana.
Hiyo ni achievement bado.
So wacha nikwambie. Unaona kusema tu kweli having okay, mi kaeza ambiwa sometimes
But we kama mwanaume wewe unajua ukishafika 22 years na haujui kama unaweza pata mtoi.
uko na wangapi hapa nje?
Wewe uko na shida.
Ngoja, uli confirm aje?
Eh?
Uli
Uko na wangapi hapa
Mi
confirm aje?
nje?
sina watoto hapa nje.
Uli confirm aje unaweza pata?
Na uko ngapi sahi? 22.
Niko 21.
Sio uko 22.
Niko 21.
Ona sasa atuelezee aliconfirm aje anaweza pata.
Niko 21. Mi sija confirm bado.
Mi sahi, mimi niko hivi.
Hajafika 22.
Sijafika 22.
Mimi niko hivi. Mi sahi niko 23.
I'm still
But na feel nafaa nikuwe na ka mtoi hapa nje. Taka moja.
Haya.
Hata kama katenda na mama yake, but kakue.
You do you.
But having a kid is the biggest achievement apart from having money and everything.
Yeah.
So umejipanga.
So wewe
Kama
Sasa
kuwa na mtoto.
kabisa.
Hapana, si lazima.
Imagine mi sidhani kama having a kid or being married, that's not an achievement.
Yeah, it's not.
It's not an achievement.
Okay, kwako is not an achievement.
It's not an achievement.
People are different.
But sasa different.
Having children or being married is not an achievement.
Uzuri we are not here kuangalia. Kila mtu apeane point yake.
Yeah. For me, it's not an achievement.
Yeah. Why?
It's not a must. Si lazima, hii kitu si lazima.
Una feeling kama burden.
Let me tell you.
Si burden, but si lazima.
Shide.
Unajua mtu yeye kuja na kuvuruga kwa nyumba venye ulikuwa umezoea.
How old are you? Ngoja, how old are you?
Niko 21.
Hata watoto na ulizaliwa.
Let me tell you. After 10 years utakuwa miaka ngapi?
31.
31.
31.
Do you think you'll be that pretty venye unakaa sasa hivi?
Yes, I'll have my own money to make myself pretty.
Lakini do you think, unajua why? But not that your prettiness, it will be in your kids. Utakuwa unaangalia hivi mtoi wako, unakumbuka tu.
Si mbaya, but si achievement.
Lakini pia baba mtoto naye pia atachangia.
So na venye wewe ni mrembo hivi. But ni ukweli, mimi nakwambia.
Nikasema chuma nje.
Inauma nje.
Unaona alafu tena nikwambie, na mbona
Regret another
Guy.
Hapana.
na mbona inakwanga kama una mtoi, society is against you.
Against you.
Na kila mtu amesema hataki kuwa na
Yeah, I don't.
Sitaki mbona.
mtoi.
Now that's an African
mentality.
Venye tu wako na hiyo mentality, watu wa kitambo tu wako na mentality funny.
Siku watu wanaishi bila watoto na they live.
Yeah, they are good.
Ah, but watu wazae juu pia wewe ulizaliwa.
Zaa tu.
Zae tu.
Zaa tu. Have one kid, two kids, four wenye wote utaandika chini hapo.
Hata unaweza jaribu hata watoto 7 hivi.
So
si mbaya.
Kwetu tuko watatu.
Ujaze dunia.
Na
Aya.
Kai.
Talking about relationship, do you think kama we dem ama kama we boy, your partner anafaa kuwa na bestie opposite gender?
No.
Hapana.
No.
Ehe.
No.
Mnakataa?
Bestie, no.
Wanaambiana nini?
Could have said
Hatuwezi
Kwani hawezi kuwa bestie wake?
So mnakataa?
Ah, kama mimi si bestie wako tuachane.
Eh?
Exactly.
Hata mimi can live.
But inaweza kuwa there are people wanafanya something.
Friends.
Hapana.
Wana sikia, they're building a company.
Gani?
Tukuwe tu friends.
Friends is okay.
But not bestie.
Not bestie.
So mnasema bestie wana wabastola.
Bestie, bestie chubui.
Ni mbaya. Eh?
What are
Unajua vile jina bestie inafanyanga watu wakuwe na bond.
So nasema
Bestie.
Another bond yenye iko
Yeah.
Bestie ni mbaya.
Bestie. Unajua bestie anaweza kuwa more close than
Your girlfriend.
Yeah. Yeah.
Exactly.
Eh?
Eh.
Eh.
Bestie anakujua more than your girlfriend.
Imagine, yes.
And we know what besties do.
So mmekataa hiyo
Inakuanga strong.
Maybe kani gay, ni sawa.
Yeah, exactly.
So aya, alafu talking about bestie blah blah blah. What do ni nini inafanya most relationship zianguke?
I think mostly cheating.
Sahi. Eh?
Cheating.
Most ni cheating.
Cheating.
Na kwanza hawa mabesti pia ni hatari.
Hawa bestie ndo ana
Hawa
Wanakukulia bwana ukiona.
ushaigongewa na bestie.
Si ndio?
Hebu tuambie.
Mbaya.
Sikia, ilikuwa aje?
Sa niseme like I was dating someone na alikuwa na this
Tissue, mwite tissue. Ulikuwa na date tissue.
Tishu alikuwa na dem anamuita sister, bestie or something like that. Mi sasa I was like, you're not related, not with anything, no blood, not anything. Alafu namuita sister na bestie and then you're so close. Anamjua kuniliko.
Washaibastoliana.
Wakosa.
Vibaya.
Sasa
Unampata kwa nyumba unashangaa anafanya nini?
Sasa mimi nimeleta kitu ya bestie. Story story.
Uko na best friend kwanza.
Mi sina sahi.
Unataka kuwa nayo?
Unataka kuwa na
Ah, ah, sikia, kusikieni kwanza story. Naanza kuwa my interviewer. So 2 years ago, 2 to 3 years ago, 3 years ago nilikuwa na date. Na nilikuwa nafanya kazi manual ya mjengo and etc. So kuna day fulani rafiki yangu mwenye ni piuni, acha tumuite piuni. Sasa nikamwambia piuni juu pesa za mjengo zinakuanga late kufika. Si unaweza nipea hapo kaso mbili nikulange hizi siku mbili nikiongoja zile zikuje. So akanipeanga around 350 300. So Friday fulani si nime okay, sikuanga na keja time. Nikamwambia unajua ni aje man, nataka kuleta dem hapa chape chape chape. Sikaleta kadem kangu nilikuwa na date nako hiyo time. Nikachapa. Tukaenda, but akajua vya siku wangu juu siku hiyo time sikuwa na nyumba. So ukumbuke niko bado na doya ule jamaa sijaimlipa. So ikakuwa by then nimekaa na doya huyu jamaa. Ebu juu naenda Monday mboka, si nipite tu kwake ni drop hiyo do, alafu niingie hivyo mje yangu. Sasa nikamdropia. Kufika kwake napata nduthi yake iko nje imepakiwa fiti. Ai, kuangalia kwa mlango hakuna viatu. Ni bishe bishe kifuli. Ai, but dirisha imefunguliwa, nikasema maybe anajifungianga kilala. Kwenda kufungua hivi nikapata bed iko tu hapa. Nikaona mkono ya dem imetoka. Na najuanga dem yangu alikuwa anavaa kitu kaa hii. So nikaona hivi kwa ya. Ndugu yangu alinibastolia.
Ngoja, mimi hata niko na swali. Usiniambie ulirudisha 200.
Bro, singerudisha 300. Singerudisha 300 yangu.
Singerudisha bro, yani niliona tu hivi alafu
Nigotee
Demu alilipia, demu alilipia.
nikaitana, akafungua. Unaona venye ali, oh, hii ni ile ya usiongee na landlord, tushaongea na
Guy.
Na yeye.
yeye. Ni alianza kujifunua hivi. Ti, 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 na yeye.
Uko. Damn.
Ni mbaya design. So msiwahi fanya vitu kama hiyo ati bestie bestie. Na lakini pia ni mbaya usionyeshe msichana kwa boyfriend yako. Atakuja peke yake na utatii.
Wa?
Ni kweli ya.
Eh.
Tagongewa.
Ah, hizo je.
Mbaya.
Ni hivyo tu.
Kabaya.
Wa?
But in life we learn.
Aya, another topic.
Lakini watu wako kwa relationship waache tu kucheat. Juu at the first
Yeah.
Exactly.
place mbona uko kwa hiyo relationship?
Eh.
Exactly.
Lakini man, nakwambia watu hata uadvice au watu wanatuwacha hawa au ni vichwa ngumu.
Achana nayo kama uwezi.
Ngumu.
Unaona comment section yakwambia mi nitacheat. Yeah. Alafu pia madem mpende wanaume, mpende na mtu, simpende juu ya pesa yake.
Watakwambia mwaka hawataki advice.
Mimi nitakupenda juu ya pesa yako.
Muso eh?
Eh.
Sasa ana kugongea.
Sasa mi nafanya nini? Mi ndakupenda juu ya pesa yako. Juu sasa mi ndashinda hapo nimekuangalia, tunaangaliana nini sasa? Ai.
What?
Aya, another thing. Kama dem, we kama dem, unaweza olewa kama bibi wa pili?
For me, no.
Why?
Mbona mnachoka?
Kwetu mi ni first born. I'm the only
Ukuwe aje?
Bobo,
daughter.
Bang.
bobo ndo shika.
Alafu how comes nipe the second?
Okay, nini nakuzuia usikuwe bibi wa pili?
You can't share.
I can't share kwanza.
Wewe utajua aje hata uko bibi wa pili?
Okay, see, of course utajua.
Ita take time after ushazaa watu
Utaambiwa, atakwambia.
Hata
wako.
Nikuulize,
hapana.
Ai.
ushiona jogoo ikiwa na nini moja?
Hiyo ni jogoo.
Wewe ni mtu. You are human being.
Sasa unataka kujicompare na jogoo. Unataka
That is
Ah, ni point
kujicompare na
animal.
wamepeana.
jogoo.
So huwezi taka kuolewa bibi.
Okay, na ukijipata kwa situation yenyewe haukujua, utadu?
Unless sikujua, but if I'm aware, I cannot.
Eh.
Na the moment nimejua, I'll walk away.
Unajitoa. Yeah.
Haya, let me tell you. Do you think watu wameolewa na mabwana bibi wawili wenye wameolewa kwa boma wakiwa mabibi wawili ni mafala?
Nisema fala.
Well,
Ona kila mtu,
Na
Hiyo ilikuwa
Haya,
wewe ukiolewa kama bibi wa pili,
kitambo.
do you think akuwa na hiyo mind kama yako at first?
people are different. Ujue kuna mtu ataolewa as a second wife because umse ako na doo.
Haya, so imagine, okay, moso kitu inahappeningi, mi na watuseme bobo. Nikishaoa bobo, tunapata like 3 kids. Au kids wanaenda wanaenda wanafika almost the university. Then naona huyu jamaa ameanza kubita nipige zile stingo alikuwa ananipiga. Na pale Shide, nikiangalia Shide ako 21, Shide ni stingo gani hezi piga, nachukua Shide.
Lakini si hao ni side chick.
Unajua huyu wa kwanza, sikia, huyu side chick na anakuwa bibi wa pili.
wa pili.
Anakisha huyu ashafikisha watoto university, wako wanaenda kuoa huko.
So unataka bibi wa pili juu ya ngono ama?
Zi, tulia.
Yeah, exactly,
Yes, hiyo ndio
Tulia.
yeah.
So if that's sasa point yangu inakwanga, si wewe unapenda ukuwe bibi wa kwanza ama wa pili.
What's your point basi?
Huyu akishaolewa amezaa watoto wake, experience inaisha. Experience ingine inakuja. Hii experience ingine venye huyu anakutreat na venye anakutreat ni different. Unapata umeoa huyu. Miaka 2
Lakini saa kwanza utakuwa unaenda kutafuta experience huko kwa nini?
juu sasa hapa maybe experience imeisha.
Mbona ulimuoa in the first place?
Hapana, mbona ulimuoa the
Experience
Eh.
experience
haiwezi isha kama mnapendana,
Ilikuwa sasa sikia.
iwezi isha.
imagine.
Acha nikwambie hapo haitakuwa love.
Sasa ndio maana nakwambia what happens. Huyu akishaolewa na ameolewa, ushakuwa bibi wa kwanza.
Na mbona
Wewe unataka bibi wa wewe
Unaenda
unahesabu? Wait kwanza, sitaki, ngoja wait.
nikuulize, umesema two wives, wewe nikuulize wewe kivyako, can you personally?
Unataka two wives.
You personally.
Ah ah, relax.
No, I'm just asking.
Yeah, just a simple question.
Unajua you guys mnaniuliza kama mko against na mimi.
No.
Niulizeni vizuri. Haya, niulizeni
No, no.
Nakuuliza in a good way, like wewe unaweza,
vizuri in a good way.
Wewe unaweza.
can you like
Kitu naweza fanya nioe bibi wa pili.
Sio kitu. Yes or no.
Sikia, mi kitu naweza sasa kitu naweza fanya nioe bibi wa pili, wa kwanza akikufa.
Eh.
eh?
Ah?
Wow, damn.
Ushaomba.
Wa kwanza akishakufa.
So wewe
Sijasema anything.
Damn.
unakaa kumuua mapema basi.
Si oh my God.
Sitaki.
Walai.
Mimi kama dem, bibi yangu, mi naenda move on. Ukufe, nda move on.
Na ukikufa wa kwanza.
Wewe unashindwa kumove on juu sasa ati mtu wako amededi.
Na yeye pia mimi nikikufa, na yeye akikufa, nikikufa, I move on tu.
That
Huwezi
Oh, iko
makes sense.
zuia.
sawa, iko
Wewe
That
sawa, by the
zuia.
is,
way, iko sawa.
Iko sawa.
hiyo ina make sense.
Aya.
Yeah, hiyo ina make sense.
Eh.
Lakini nikiwa uhai.
Sawa.
You are divided.
Another thing, wanaume, hii inaenda kwa nyinyi. Unaweza oa bibi ako na mtoto.
Marriage ni kama football wewe.
Haiwezi anza, haiwezi
Haiwezi anza. Hakuna siku, hakuna hata game last. Burnley.
Burnley.
Game ilianza
Ilianza 0-0.
0-0. Haiwezi anza 1-0.
Okay, hatusemi ya okay, hatusemi ati
Haiwezi anza 1-0.
Unasema.
Sikiza.
Unasema.
Haiwezi anza,
Game inaanzanga ikiwa 0-0, but hatublame wenye wako na wenye ashapata mtoto wa kwanza ama wa pili, hatukublame. Kuna mtu maybe ana feel anaweza find peace kwa mtu ako na mtoi, but kwa mtu kama mimi I prefer juu mimi sina mtoi nje, wacha mimi pia nianze nikiwa 0.
Same. Mimi kitaweza sema, unajua mi sitaki watu wasema tu sitaki hiyo. Mimi nasimama katikati with nikisupport pande zote. Mimi naweza taka kuoa demana mtoi.
But love inaweza kupata kokote.
Lakini nikiweza pata dem napenda kwa mtoto na anani respect na tunapendana, ni mtu tunaweza build naye kitu.
Yeah.
Neke.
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 Abamo.
Nzuri.
Okay.
Juu unajua nini? Mi blame dem alifanya makosa. Makosa ni yake. Mtoto hata innocent.
Yeah, mtoto ni innocent.
Yeah, so alafu hapo niko na ganji. I'm gonna spoil that shit, man. I'm gonna spoil that shit, man. Yeah.
Yeah.
Na wewe ndugu yangu?
Mbaya, mimi siwezi.
Huwezi. Mbona ndugu yangu?
Huwezi wewe mwenye
Na huko nje uko na usiweni weni baby daddy huko nje. Bado ni mdogo bado.
Niko na miaka 17 buda.
Bado ndugu yangu. Kwanza town bro, town. Wewe ndugu yangu nani ajuu kijana? Seed town.
Ambia comment kama washaniona town.
Town na wasichana na wa Gulf.
Alai.
Jamaa kuna wasichana wa Gulf kaumbwa.
Buda unaniharibia market.
Sisi kuharibia market. Au mademu wa Gulf ni warembo na wako na ganji.
Zi, mimi siwezi oa demu ako na mtoi.
Niwezi. Kabisa. Hiyo umekataa.
Hiyo mistake yako ni yako na ukae nayo.
Mimi hiyo unataka kusema mtoi ni mistake. Mtoi si mistake. Mtoi si mistake. Haizi kuwa mi alikaa. The same way wewe uligrow kwa tumbo pia aligrow the same same.
Si mistake. Lakini wazazi wanakwanga. Haya, nataka niwaambie, unaona venye wazazi wetu wanakwanga wakali. Sasa ndo utajua hao watu ni very humble. Kama unataka kujua, sasa kama demu, unaona venye mako ni mkali nini? Ukishazaa nakwambia atapenda huyu mtoto hata venye kushinda venye unapenda huyu mtoi.
Exactly.
Amekutishia na ataku. But ataangalia anango huu ni mjukuu wangu.
Ni ile hataki uzae kama uko ready.
Bobo sijaribu. Bobo.
Sio inakwanga hiyo.
Bobo, sijaribu.
Na nyinyi madem, in case upate mwanaume ako na aliachwa na baby mama akaachwa na mtoto, juu inakuanga.
Sikia, ina depend.
Akaachwa na mtoi.
Ujue kuna
Yes, kuna wenye wanabaki na watoi.
Kuna watu hubaki na watu. Muso Waluya na Wakisii.
Lakini wanaume ni ngumu.
Wanaume ni ngumu.
Wanaume ni ngumu kuachwa na
Mtu wa clubbing ndio
Kai, kuna wenye huachwa nao.
Watu wengine
Kuna wenye wanaachwa nao.
I'm one of that mwenye niliachwa na babangu.
Unless ako na pesa.
Niliachwa na babangu akabaki na mimi.
Wow.
Okay.
Okay.
So, man, yeah.
Okay.
Mbaya watu.
Si mbaya, ni poa.
Yeah.
Wewe ni kijana.
Poa. Kwani babako hawezi kulea?
Wewe si mtoto msichana.
Let me tell you.
Babako ako na nini yenye mamako hawezi fanya?
Unaona, a full support ya familia inafaa itoke both side.
As in, mnaonanga ni kama wanaume hawezi lea watoto ama?
Sasa mimi itakuwa ngumu kuishi na msichana. Ngumu. Juu mbona mimi sasa sijapata mapenzi ya mama. Na get. So itakuwa ngumu mimi ndio maana unapata sasa nikiweza date msichana before to learn, unajua sasa at my 20, 21, 22 bado naangalia msichana mzuri, acha niangalie ile kamera ama nile ni nikitaka kuangalia msichana lazima niume hapa hapa na hapa na hapa.
Unauma nini?
Venye mtaona, venye mnasema ndio upate main. Sasa kama ningekuwa na mama yangu, mama yangu angenikatisha chini ananiambie mwanamke ni mtu emotional. Mwanamke ni mtu anafaa kutelekezwa. Mwanamke, lakini baba yangu angeniambia kitu kaa hiyo juu pia haja experience. So itakuwa ngumu kukaa na mtu another female kwa nyumba, but na keep learning every day. Hello. Ni mbaya, ni mbaya.
Any addition point hapo?
Imeenda.
Una point.
Ina make sense.
Mi niko na swali.
Alikuwa ajibu, hajajibu.
Mi niko na swali. Do you support abortion?
Eh, hapana.
Abortion is a crime, is a crime.
Nigga, no.
Abortion is a crime, is a crime, is a crime. Ah, jangu ambie. For me, siwezi taka mtu atoe mimba.
Na akitoa kama hujui.
Naona mwanamke anatoa mimba yako, that lady anakuunderrate. Anaona ni kama huwezi hata huyu mwanaume hata huwezi.
But si anaona huwezi lea.
Huwezi fanya anything.
Hiyo ni value. Imagine una date mtu.
Eh, huwezi lea.
Let me tell you, una date.
Huwezi lea. Sasa mbona
Niambie.
Imagine ingefanywa kwako, haungekuwa.
nikuzalie? Hauwezi lea. Mimi. Mi siku force mama yangu anizae.
Imagine ile maisha unaenjoy sasa. Si una
Do whatever you want to do with your body.
Yo.
Lakini kutoa mimba, tuache ku praise usherati ama nini, but not good.
Hapana. Hiyo si usherati. Mi feel mimi nitakusupport.
Mbona have sex then basi?
Then
Kwa sababu kama mwenye niko na mimba yake hataki kuweka, mbona mi niweke?
imagine na let me tell you, mimba ni mimba ni nini inafanya kwa maisha yako yenye inafanya hadi unatoa?
Unajua nyi wanaume mngekuwa mmepewa hizi vitu kwa sababu siko ready emotionally.
Mentally
Eh, as in
Kwani au that emotionally, let me tell you, au hiyo mentally itaenda for long, forever in your life.
Weza, sio ulizaliwa, weza.
na financially pia.
mbona hiyo hapana, itani drain back, itani drain back.
Yaani uko na ball alafu mtu akatae ikiwa hata
So let me tell
Juu acha
ingezaa.
you.
nikwambie, at the moment umepata ule
Hujazaa alafu mtu akatae.
Mtu akatae.
mtoi, you'll stop focusing with your life, unaanza kufocus na life ya
Mbona ukae na mimi anakataa mimba?
Imagine, let me
huyo mtoi.
No, hapo ndo nakujanga reality ya mtu.
tell you, you are at your 20s and you're saying ati you are not stable, sijui ni nini. Kwani unataka kuzaa ukiwa miaka ngapi?
Mbona nizae nikiwa 20 first of all? As in hata sina dose, as in mi siko tu sawa.
Piga hesabu ukizaa ukiwa na 30.
20 mi ni mdogo sana, ndacha kufocus na life yangu, naanza kufocus na life ya huyu mtoi.
Kwani mtoi na maisha yako,
Sasa unakaa kwa mamako sasa.
Eh,
mtoi na maisha yako zinapatana aje?
pesa zangu zinaenda kwake.
Aya.
Hii pesa yenye inaenda kwake ningekuwa nimeinvest nikafanya something else.
Kuwa Rihanna basi.
Zii. Man, ukipata ball, okay, kuna watu wanasema kutoa ball, but kutoa ball ni ufala.
Eh, watu wasipate mimba huku nje sahi.
Eh, basi usipate.
Eh.
Na wewe basi usihave sex.
Unaona? Ah, fanya hivi, it's
Unaweza
Usiseme
either
Ah,
usipate, lakini
family planning.
usihave.
ona, usiseme
Have sex then.
Okay,
Don't have sex.
usipate.
have to si have nini, watatunyima.
Sasa hataki kuzaa, basi una have ya nini?
Watatunyima. Wacha weke shindano. Wekeni shindano msitunyime. Mtanyimwa ndugu yangu
But si poa.
I'm against hizo mimba.
hapa.
Eh, shindano nazo.
Mashindano.
Shindano no.
Unaniharibu mwili wangu,
Ah, ah.
Yaani amtaki sikia, amtaki shindano, amtaki watoto, amtaki nyinyi mnaangalianga
mimi niko satisfy aje. Pea mtu mimba uko ready kulea.
Basi
Eh.
That.
mjiabot kwa hii dunia.
Waende ukiendanga.
Jiabot.
Mjiabot mtoke kwa hii dunia.
Mwende mkiendanga nyi wote.
bana tusitoe mimba, hapana kutoa mimba na wazi.
Sasa jiabot aje?
Ama upate kama uko ready basi.
Mtoe mimba.
Kwani ready? Bro, nadhani kutakuwa na ready? Hakunanga ready, pesa itoshi.
Eh, by the way pesa hiyo.
Unajua Rihanna?
But kuna yenye unaonanga unaona uko at least na kuna yenye unaona uko
Let me tell you.
Una
down.
Aya.
eh.
Mama mbie.
Niambie uko kwa mama yako umepata mimba.
Then ni nini ita affect? Ina affect nini? Mimi nazaa.
Wewe huwezi get, hauwezi elewa.
Wewe elewa.
Nitazaa.
Hauwezi elewa.
Huwezi elewa 24.
Ngoja nikwambie.
Huwezi elewa.
Huwezi elewa.
Let me tell you. Acheni kuweka kitu.
Hapana, huwezi
You can never get it.
Huwezi pata hii kitu.
Awezi.
Pata mtoi, whatever itakuja, kila kitu uta overcome 3 years to come, you'll be somebody else.
Si mnasemanga mtu yeye kuja anakuja na sahani yake.
Mamako atanishika na ulcer.
Sana kuja na
Sahani gani? Sahani gani anakuja nayo?
Sahani gani?
Nani alisema?
Si baba yake.
Baba
Baba yake ndo sahani.
Tafutia sahani.
ati
But me for sure, me
Tafutia sahani.
baba yake.
Sahani ni unanunua
support abortion.
Eh, ni mbaya.
sahani.
Kwa hivyo nyinyi mna date watu wenye hata wakiweka mimba wanatoroka.
support abortion.
Baba support abortion.
Siwezi support abortion.
Haiko sawa.
Mama yangu atanipiga, atanifanya kila kitu, but ni huyo mtoto akizaliwa, I'm sure atampenda.
Sahi.
Me don't eh.
Na atakusupport. Unaona mimi niko hivi.
Hiyo ni
Huyo mtu hawezi
Me I'm
kama
maisha yake.
23.
kuambia,
I'm 23. Sasa nikiweza pea ude mimba ama huyo ama whatever, mimi sitakataa. Na anasema kwa kamera, sitakataa mimba yangu.
That is you.
hiyo ni kuambia
Hiyo ni
That is
Mungu akunyime
unaona wewe
Sasa hiyo ni opinion yako.
maisha.
That is
umekubali, si ndio?
That's your opinion.
Wewe umekubali.
Unaona watu wanakataa ni mapiuni.
Sasa upate mtu
Ah, those are
Nasikia anataka kunimulika.
anakataa.
boys.
Sikia anataka kunimulika.
Mimi sitamulika mtu.
Ati kwanza nani?
Let me ask you one question. Ungekuwa time ulikuwa high school, ulipea mtu ball na ukaamua kulea, sawa?
Eh,
Ingekuwa different, ungekuwa mahali uko sai.
Sasa mwambie.
Unajua hivyo.
Unaona mimi niko hivi.
exactly.
Mi ndo najua venye maisha yangu inaenda.
So you are a man even.
Nikwambia mimi ndo najua venye maisha yangu iko. Time nilikuwa high school, I never had sex.
So unaona ulijiprotect.
Wow.
But the moment nilimaliza shule, nilidinyana.
But hao wenye sasa hao wenye wanapata wakiwa high school ama maybe wanapata, unapata tu na ujui like yuko ready.
Pia sisi.
Kuna yenye nakujanga
But pia as long as najua umemaliza shule, ai, wewe uko ready kupata mtoto. Umemaliza shule ni nini?
na kama na goal.
Hey,
Eh?
I need to like
wanaume mko na
Kwani huwezi
one
Unaona
Uko na goals
achieve goal
hizo goals?
na kazi ni kuinua miguu juu kwa ceiling.
Well,
Wewe hiyo nayo una goals. Uko na goals na kazi ni kuinua miguu kwa ceiling. Eh? Wewe una goals.
Lakini abortion is a crime.
Eh.
Eh, hiyo ni
Mamangu unajua alizaa mtoto wa kwanza akiwa high school, form 3.
na sasa hivi madesi yako maganji mbaya.
Na akaachwa. Saizi mamangu ako na pesa.
Na ako fiti.
Na ako poa. Alilea mtoto na shida na hakuwa anasapotiwa na anyone.
Imagine shida venye uko hivi, unaweza taka unaongoja uomoke, kumbe Mungu anaongoja uzae ndio uomoke.
Okay, eh.
Bebe ni ukweli.
Inakuwa ukweli.
Eh. So anything itakuja.
Unaweza fungia baraka zako.
Mimi sasa maybe sijashika hizi ganji, maybe Mungu anasema oa. Ukishaoa njia.
Pate pesa.
But siwezi risk.
Risk kidogo.
Eh, juu sahii bado miaka yangu kidogo, bado
risk sahi mapema.
Risk utatoa wapi?
sijadinyana sana, sijakulana sana.
Utapata pesa.
Acha kwanza nikulane kulane, ikifika 28 ama 27, 30 ama hiyo miaka nataka nitaoa.
Ni mdogo bado.
Yeah. Unaweza waambia aje watu subscribe guys, comment, share, like, we are back.
with another banger.
Like we never left.
Yeah, mazee.
Yes. We are done with the video.
Yup. We are done.